Wataalamu wa saikolojia ya giza wamethibitisha kuna tabia saba ambazo ukiziona kwa mtu yoyote unapaswa kukimbia na usigeuke nyuma. Hawa sio watu wa kawaida, hawa ni wadukuzi wa akili wanaojua siri za kudhibiti maamuzi yako bila wewe kujua. Na ile ya saba ni siri nzito ambayo ukishaijua leo hakuna binadamu atakayeweza kukuchezea tena maisha yako yote. Kabla hatujazama ndani zaidi, usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usiwe unapitwa na haya maarifa kila siku. Twende moja kwa moja kwenye uchambuzi huu mzito. Namba 1, altruistic narcissism, wema unaoumiza. Huu ni mtu anayeonekana kuwa na huruma kuliko kila mtu duniani. Atakuwa wa kwanza kutoa pesa ukiwa na shida, atakesha na wewe ukiwa mgonjwa, lakini hapa kuna siri. Wema wake ni uwekezaji wa kimkakati. Watu hawa wanatafuta control. Wanakupa msaada ili kukunyang'anya haki ya kusema hapana hapo baadaye. Ukijaribu kutofautiana nao, wanatumia silaha ya kisaikolojia inayoitwa guilt tripping. Watakukumbusha kila sentensi na kila saa waliopoteza kwa ajili yako. Je, una mtu ambaye kila ukijaribu kufanya maamuzi yako anakukumbusha, kumbuka nilikutoa wapi? Huyo si msaidizi, ni mtawala aliyevaa vazi la wema. Namba 2, conversational narcissism, unyang'anyi wa hisia. Umewahi kuzungumza na mtu ambaye baada ya dakika 20 unajihisi umechoka sana akili, mental exhaustion? Huyu ni conversational narcissist. Mbinu yao inaitwa shift response. Ukimwambia nimepata changamoto kubwa leo, yeye haingii kwenye maumivu yako. Badala yake anapindua mazungumzo na kusema hiyo ni ndogo, mimi unajua yaliyanikuta. Wanachofanya ni kuua uwezo wako wa kusikilizwa. Baada ya muda unajikuta unaacha kumshirikisha mambo yako, unajihisi upweke ndani ya uhusiano au urafiki. Wao wanachukua nishati yako, attention, na kukuachia utupu. Je, wewe ndiye yule unayesubiri mtu amalize kuongea ili na wewe useme yako, au unasikiliza ili uelewe? Namba 3, reactive abuse, mtego wa hasira. Hii ndio mbinu chafu zaidi kutumika kwenye mahusiano ya kimapenzi na mahali pa kazi. Mtu huyu anajua triggers zako, anajua nini kinakuudhi. Atakuchokoza kwa maneno madogo madogo, dharau za chini chini na kukuumbua kwa siri kwa wiki kadhaa. Lengo lake ni kukufikisha kwenye breaking point. Siku utakapolipuka, utakapopiga kelele au utakapovunja kitu, ndipo anapogeuka kuwa malaika. Atakuangalia kwa huruma na kusema, mbona una hasira hivi? Unahitaji msaada wa kisaikolojia. Hata anaweza kuwarekodi au kuwaita mashahidi wa kuone unavyofanya fujo. Anatumia mlipuko wako kuhalalisha ubaya wake. Ukijikuta unajielezea watu kila mara, mimi si mtu mbaya, alinizingua, jua umenaswa kwenye mtego wa reactive abuse. Namba 4, the false vulnerability, udhaifu wa kutengeneza. Watu hatari wanajua kuwa binadamu hupenda kuwahurumia watu walioumia. Hivyo watakushirikisha siri nzito za maisha yao mapema sana, oversharing. Watakuambia jinsi walivyoteswa na ex wao au jinsi familia ilivyowatenga. Hii ni mbinu ya kukuondolea ulinzi, defense mechanism. Ukishahisi kuwa yeye ni mwathirika, utaanza kumvumilia hata anapokufanyia makosa. Utahisi maskini anafanya hivi kwa sababu aliumizwa huko nyuma. Pia wanafanya hivi ili na wewe ufunguke siri zako. Siri hizo ndizo zitakazotumika kama blackmail hapo baadaye ukijaribu kuondoka. Je, una rafiki ambaye alikupa siri nzito siku ya kwanza mnakutana? Kuwa mwangalifu.
Namba 5, Social Engineering and Isolation. Sumu ya mahusiano. Huyo mtu hachezi na wewe, anacheza na mazingira yanayokuzunguka. Atakuja kwako na kusema kwa sauti ya upole, unajua fulani anakupenda, lakini jana nilimsikia akisema kitu cha ajabu kidogo kuhusu wewe. Mimi nakuambia hivi kwa sababu nakujali. Lengo lake ni kukufanya uanze kuwatilia shaka watu wanaokupenda na wanaoweza kulinda. Anataka uwe isolated. Mtu aliyekengwa ni rahisi kumtawala, brainwash.
Anajifanya ndiye rafiki pekee unayeweza kumwamini, huku akiharibu madaraja yote ulionayo na ulimwengu wa nje. Je, tangu uwe na huyu rafiki au mpenzi, idadi ya watu unaowaamini imepungua au imeongezeka? Namba 6, Passive-Aggressive Sarcasm. Matusi ya utani. Huo mshahara wako mdogo utakutosha kweli kununua hiyo simu? Ah, nilikuwa natania tu. Mbona unanuna haraka hivi? Huyu ni mtu anayetumia utani kukushambulia. Anapiga penye mfupa kisha anajificha kwenye kivuli cha ucheshi. Hii ni mbinu ya kushusha self-esteem, kujiamini kwako. Ukikubali utani huo, unaruhusu wa kudharau. Ukikataa na kuonesha kukasirika, anakuita too sensitive. Unajikuta upo kwenye mazingira ambayo huwezi kushinda. Baada ya muda, utaanza kujiona huna thamani, na hapo ndipo anapopata nguvu ya kukuongoza anavyotaka. Je, kuna mtu anayekufanya ujihisi mdogo kila mkimaliza kuongea, huku akicheka? Hiyo siyo dhihaka, ni shambulio la kisaikolojia. Namba 7, The Mirroring Chameleon. Kinyonga wa utambulisho. Hii ndiyo tabia hatari zaidi. Kwenye saikolojia tunaita mirroring. Mtu huyu hana utu wake wa kudumu. Ukikutana naye utahisi umepata soulmate. Kila unachokipenda anakipenda, kila unachokichukia anakichukia. Anajigeuza kuwa picha yako, reflection, ili akufanye ujihisi salama. Lakini kinyonga huyu anasoma udhaifu wako. Anatumia tabia zako ili akunase. Watu hawa ni hatari kwa sababu hujui ni nani hasa yuko nyuma ya kinyago hicho. Siku utakapokuwa huna faida kwake, atabadilika ghafla na kuwa mtu ambaye hujawahi kumuona maishani mwako. Urafiki wenu unayeyuka kama barafu kwa sababu haukuwahi kuwa wa kweli. Ulikuwa ni uigizaji wa kimkakati. Zingatia hili. Duniani kuna watu ambao furaha yao inatokana na kuwatawala wengine. Usimuone kila anayekutabasamia ni rafiki, na usimuone kila anayekukosoa ni adui. Jifunze kusikiliza ile sauti ya ndani, gut feeling. Ukihisi kitu hakiko sawa, mara nyingi kinakuwa kweli hakiko sawa. Je, umewahi kukutana na mtu mwenye tabia yoyote kati ya hizi? Au labda baada ya kusikiliza pointi hizi, nafsi yako imekusuta na kugundua kuwa wewe pia unazo baadhi ya tabia hizi? Niandikie uzoefu wako hapo chini. Mjadala huu ni kwa ajili yetu sote. Kama unataka sehemu ya pili ili tujifunze mbinu za kujikinga, defensive psychology, andika sehemu ya pili. Share video hii kwa watu wako wa karibu, unaweza kuokoa afya ya akili ya mtu leo. Mimi ni Fikra Chanya. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Tukutane kwenye video inayofuata. Peace.